Ridhiwani, mpigieni vigelegele. Mtoto umezaliwa kwenye mifupa yetu sisi, mtoto aliyetukuka kwenye mawazo usiochoka kufikiri. Naomba tusikilizane kidogo, tusiwe kwenye mkutano ndani ya mkutano. Mheshimiwa Mbunge, waliosema yote hayo yana ukweli ndani yake, hayana ubishi, sikupepesa pesa maneno. Lakini niseme hivi, wewe mbunge na sisi wananchi wako tumekaa kwenye tawi tunakata likotea. Narudia sehemu hiyo, wengi hamjatuelewa vizuri. Tumekaa kwenye tawi la mti huko mbele tunakata kule likotea, kitatokea nini? Kama nimekuazima sufuria moja ukanirudishia mbili, unaniambia imezaa kweli hiyo? Nimekuazima sufuria moja ukanirudishia na kingine ndani, unaniambia sufuria yako imezaa hivyo kweli? Mheshimiwa, maneno yabidi uyachukue. Zahanati imezungumzwa, mifugo imezungumzwa, afya imezungumzwa na mengine mengi yamezungumzwa, lakini ukweli utabaki pale pale. Mkaa kuwa mweusi ndio jadi yake. Migogoro yote inatengenezwa na sisi wenyewe na kutia kwenye kundi na wewe kwa sababu umo, lakini sio wewe, lakini kwa sababu ndio nyie. Unaposhirikiana na mtu asiyefaa, na wewe nakwambia hufai, lakini unafaa, nakuona juhudi zako, lakini waliokuzunguka huko mikenge. Ridhiwani umezungukwa na makenge. Asubuhi anasema vingine, wanakuogopa wewe, jioni wanafanya wanavyotaka wao. Ukitangulizana nao unaona watakatifu, achana nao mihayawani. Tunaumia. Leo tumesimama halaiki unaiona hapa ni sehemu ndogo ya watu wa Pingo, kwa sababu kuna msiba ulijitokeza, wengi wao kwenye msiba, lakini sisi kwa kukuenzi labda tufike mwanetu, tukusikilize na sio tusikilize. Umeyasikia yote, lakini kuna kina mama waliozidi umri na si wazee wako uliotuona hapa. Siku zetu za kuishi bado ndogo, tunaomba tufanyie bima ya afya, tutafutie bima ya afya.